Siku zote tumekuwa tukizungumza bwana, mustakabali wa timu ya taifa ni timu yetu, yani ni ya kwetu.
Yeah.
Yani ikitoka sasa hivi inakwenda kupambana huko nje inaniwakilisha mimi, si ndio maanake? Kwa hiyo nina haki zote,
Ila kuna mtu tumempa mamlaka.
mamlaka ya kutuongoza, lakini pia kuna nafasi ya maoni na mitazamo ambayo tunaweza tukaitoa, sio?
Hivi hivi.
Yeah, of course maoni na mitazamo mnaitoa.
Na mimi ambalo huwa nalisimamia siku zote, kuna maeneo ambayo huwa yanakuwa muhimu kweli kweli, kwa sababu nafahamu maeneo yote ya uwanjani kwa maana ya nafasi za wachezaji ni muhimu, lakini kuna eneo ukimpata mchezaji wa aina gani, kuna wakati inabidi umshikilie. Unamshikiliaje? Unamshikilia kwa kumpa nafasi. Utampaje nafasi? Kwanza umwamini, alafu umpatie mashindano ya kutosha. Hii si timu ya taifa na unataka kutengeneza a better combination katika maeneo yote, kuanzia ulinzi, kiungo na nafasi ya ushambuliaji. Kwa hivyo on and off kuna wakati inakuwa sio nzuri, yani kwa mchezaji mwenyewe, sijui umeelewa?
Yeah.
Hizi on and off, yani unatamani mtu aendelee, sijui mnanielewa?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ndio nilichokiona hapa. Kwa hivyo mimi binafsi naweza kawa na baadhi ya watu wengine tulitamani kumuona akipata nafasi, sio? Hayo ni maoni yangu mimi, lakini AMBANGILE yeye anasema kocha ndio mwenye maamuzi ya mwisho,
Mwenye maamuzi, of course.
Kwa sababu sijasikia sababu zake.
yani yeye ndo ameona anahitaji, hajasema sababu zake, sijui umeelewa?
Kwa hiyo kama hajasema sababu zake maana yake.
Kaenda.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.